Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Serikali huwa inatoa fursa kwamba wenye magonjwa, kwa mfano yale ya ngiri, utakuta baba mtu mzima ana mzigo mkubwa, inafika mahala anapata fursa aende akafanyiwe upasuaji, na wengine sijui ni mashirika au taasisi sijajua, utakuta wanakuambia kabisa kwamba njoo nauli yako utarudishiwa. Baba mzima anakwenda na mzigo wake kule, inafika mahala anamkuta binti ndo anamtomasa hivi kwamba ha, kumbe ni hivi. Hebu niambie, hivi huyu mtu akitoroka wamlaumu nani? Wamlaumu nani? Kwa sababu mimi kama nilivyo nitakubali nikafe na mzigo wangu. Mimi binti mdogo anikamate kamate, mimi naondoka kweli. Na nikija kufa huku, serikali yangu hii ya Mama Samia itapata lawama tu. Kwa sababu gani? Mbona hawa mangariba hatujawasikia mangariba wa kike? Mbona kutahiri wanatahiri wanaume? Si wameona kwamba nafasi yao? Inakuwaje huyu mtu wa kiume atulumiwe na mtoto mdogo amshikeshike? Inakuja akilini? Inapendeza? Au sasa hivi haki ipo kwa wanawake, sisi hatuna haki? Mbona polisi haruhusiwi kumkamata mtuhumiwa wa kike mpaka mtafute polisi wa kike? Na inakuwaje sasa katika hili mheshimiwa? Au kama nitakuwa nimeeleza mahala si pake, labda ningemwambia mbunge, lakini najua kwamba wewe ni sehemu ya serikali na ni sehemu ya mbunge, salamu zitafika. Tunasikitika, haiwezekani hata siku moja na haipendezi kwa mtu wa kiume aende mahala akatomaswe tomaswe na mtoto wa kike. Asante mheshimiwa.
Malalamiko ya baba mchungaji kuhusu wazee wenye mabusha ngirimaji. Sitaki kurudia, ila baba mchungaji ameongea mambo mazito sana. Naombeni muyafanyie kazi. Hivi vitu vya utoaji wa huduma pia lazima tuzingatie maadili na miiko ya taifa letu. Hebu jitahidini sana wazee hawa wanaopatiwa huduma, basi watoa huduma angalau wawe labda wa jinsia ya kiume, ili wawe huru katika kuelezea au kuhudumiwa. Nafikiri jambo ambalo tulipokee kama ushauri na tukalifanyie kazi, maana mtu mzima wakati mwingine anajisikia sio staha kuhudumiwa na mtoto mdogo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.